Kuu ikishirikiana na idara ya NMS imeanzisha mpango wa kuweka kamera za CCTV katika soko la Gikomba. Hii ni mojawapo ya mbinu za kupigana visa vya uhalifu ikiwemo kusaidia kwa uchunguzi wa mikasa ya moto. Wafanyabiashara katika soko hilo walipoteza mali ya thamani kubwa, hii ikiwa ni mara ya pili kwa soko hilo kuchomeka katika kipindi cha miezi mitatu. Katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho aliandamana na mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan pamoja na mkurugenzi mkuu wa NMS Mohamed Badi, wakiwaomba wanabiashara wa soko hilo kutoa nafasi kwa NMS kutengeza barabara itakayowasaidia kudhibiti mikasa kama hiyo. Pia aliwaahidi wakazi na wafanyabiashara walioathirika kwamba watapata msaada kutoka kwa serikali ili waanze maisha upya.
Leo usiku kitu saa 7 hivi tumesikia nduru, kuamka tukapata kuna chomeka, tukaanza kama watu wanaishi hapa na wafanyi biashara, tukaanza kuzima. Ndio hizi zimamoto za Kenya Power, hizi za NMS, za National Youth zikakuja zikatusaidia.
We are appealing to the traders here to agree that they vacate the road, because you find some of them have put their kiosks right in the middle of the road. We have agreed that there will be negotiation between our regional team and the leadership of these traders so that that happens. And in case there is an accident, then there is easy access.
So yetu leo ni kuja kusaidiana na viongozi na wale walioathirika, kuwapea pole na kuwapea kitu cha kuwasaidia wakati ambao tunaangalia vile suluhisho za serikali zinaweza kuwasaidia wananchi.